Usagara TV tunaelimisha na kuburudisha.
Na mpenzi mtazamaji wa Usagara TV, mimi nimekutayarishia kipindi hiki cha Kipaji ni Bastola. Jina langu ni Wizi Mjapani, lakini nyuma ya kamera ni Omar Kangomba, na leo tupo na yule artisti the coming up Mr. A. Sasa wewe ulianzaanzaje kuchora na sasa hivi umekuwa mtu mkubwa kama hivi?
Kuchora nilikuwa nimeanza form 3 kama masiara tu.
Ndio.
Yani nilikuwa nachora vitu fulani hivi ambavyo sio vya maana sana, vilikuwa nonsense, mfano njiti nini. But kuna mtu mmoja akanipa idea fulani ya kuchora.
Ndio.
Na huyo mtu alikuwa anaitwa Mara Nation. Huyu ndiye ambaye alinipa idea ya kwanza ya kushade picha. Nini? Ya, yani kwa simfahamu, lakini nimkuta pale hivi alikuwa anachora hivi. So na mimi nikawa nimeenda pale nikawa nashangaa. So na yeye hakuwa na hiana. Kwa hiyo chofanya akaniambia baada ya akaniambia, "Yes, you can do it and you can do it." And myself I said that yeah, I can achieve it. So baada ya hapo nikaendelea kufanya hivyo mazoezi na sasa hivi nimefikia hali hiyo.
Hizi picha unachora kwa shilingi ngapi? Labda mtu
Sijaanza officially kuuza hizi picha, but thamani ya mchoro wa picha wa kuchora hivi waga, yani ile thamani yake ni kubwa sana, ile thamani yake ni kubwa mno.
Picha gani za watu maarufu labda kama hivyo uliowachora na umepata mafanikio gani kupitia hizo picha mpaka sasa?
Mtu maarufu wa kwanza ambaye sitomsahau na ambaye nilimchora ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Ndio.
Yani nilimchora katika form 5 na alifika hapa Usagara.
Ndio.
So nikamchora. Then naye pia hakuwa anahiana pia. Akipokea ile picha yangu kabisa by two hands, and then he gave me some amount of money. Nyingine ilikuwa na Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Tanga. Pia nilimchora na yeye pia picha yake ilipelekwa. Nyingine ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania.
Ndio.
Na ni wa kabila langu.
Ndio.
Nazungumzia kabila langu, actually I am Makonde. I am Makonde 100%.
Yes, yes. Yeah.
Mi pia ni Makonde. So I realized to draw Harmonize Konde Boy. So nilimchora pia, pia nikamchora mtoto wake anaitwa Zuu Konde. So pia nikamchora na yeye pia. Yeah, na hapa Tanzania hapa nilimchora Mheshimiwa January Yusuf Makamba. Yeah. Nafikiri kama mnamuona hapa. And this is Lapuga, hiyo ni Almesi. Yeah, so hao ndio ambao walikuwa nimewachora. Na mwingine ni Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere.
Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. I can say the teacher, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alafu mwingine ni Karimjee, the founder of Usagara Secondary School. Yeye ndio ambaye alikuwa anamiliki Usagara enzi hizo kabla ya kuchukua uhuru Tanzania. So yeye pia ni mchoro. Mwingine ni Hassan Mwakinyo Champezi. Ya huyu hapa ni pia mtu ambaye nilikuwa nimchora, the proud of Tanga. Hassan Mwakinyo pia nilikuwa nimemchora.
Kwa nini umemchora Mwakinyo na unamshauri nini kwa sasa?
Hassan Mwakinyo nimemchora kwa sababu moja. Hassan Mwakinyo ni mtu ambaye namkubali sana.
Ndio.
Yaani ni mtu ambaye namkubali sana katika hiyo tasnia ambayo yupo. Katika hiyo mambo ya ndondi, fighting, yani huwa namkubali sana. Yeah, so ndio maana I realized to sit down and draw Hassan Mwakinyo Champezi. And when you say Champezi, this time gonna be one match, one KO. So namshauri Mwakinyo
Ndio.
around here atakiwa iwe the slogan of Mwakinyo which should be interested right now ni kwamba one match, one KO.
So unaiomba nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Anaiomba serikali iendelee kuibua vipaji ambavyo viko sana sana katika hizi shule zetu, because sometimes you may find that many students have talents but they know, yani hawajui wapeleke wapi hivyo vipaji vyao, lakini serikali ikiandaa labda Siku maalum kwa vipaji vya watoto au all students au watu wengine. It's gonna be something very good. It's gonna be something very good.
Na mpenzi mtazamaji wa Usagara TV, mimi nimekutayarishia kipindi hiki cha Kipaji ni Bastola. Jina langu ni Wizzy Mjapani, lakini nyuma ya kamera ni Omar Kangomba,